Kwa jina langu mimi naitwa Abdulrazak. Mimi ni mkazi wa Bula na pia nakaa kiwanjani. Sisi kama vijana wa Isiolo tunaongea kila wakati tunaongea na county, hakuna venye tunasaidiwa. Huyu reporter ameniuliza mnaongea nao wanajibu aje? Sisi hakuna kitu hawatupati jibu yoyote kutoka kwao. Sisi kitu tunaomba tu watutengenezee grao. Vijana sisi tunapotea hapa, wanataka tu tuingie kwa madrugs, tutumie madawa, lakini sisi tumekataa. Sisi tunataka kucheza mpira, mtutengenezee grao, mtutengenezee grao stadium. Ukiangalia makaunti zingine wote wameendelea, kaunti zingine zote wameendelea. Sisi tu hapa mnataka kuteka hapa tuishi maisha ya zamani. Sisi tumekataa, tutaki kutumia madawa za kulevya. Tunataka kucheza mpira, tunataka vijana wetu, tunataka paka sisi kama wachezaji
Kayole ako rooftop anavuta shisha.
tulia, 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 tulia. Mwanzo sisi si watu wa siasa. Kama watu wetu wa kaunti wamezoea watu wa siasa. Sisi watu wa siasa, sisi ni watu wachezaji wa mpira. Tunataka,
Jaribu bana, inaenda Al Jazeera.
hatuogopi, na pia tunataka FKF ingilie kati.
Kayole one time.
FKF pia watusaidie hii kaunti yetu tuwajaribu kusonga mbele. Pesa sports sisi hatuoni, pesa entertainment hatuoni. Sasa tunataka governor tujibu, tuambie pesa sports inallocatiwa wapi? Sisi mawachezaji ndio tunalipa mpaka marefari. Aje kila game tunalipa marefari, hatuna grao, hatuna kitu yote. Tukijaribu ku demonstrate peaceful demonstration wanatupiga bullet. Kwani wanataka aje na maisha yetu? Watuambie tutacheza bola ama tutatumia drugs? Hebu mtuambie.
Kwa majina naitwa Paul Oka, mkazi wa Isiolo. Kwa majina naitwa Paul Oka, ni mchezaji wa Isiolo County. Tumekuja hapa kudemonstrate kwa sababu ya mambo ya stadium ambayo tumeisubiri kwa muda, tukaiongoja na hatujafanikiwa ku stadium yetu kumaliziwa, na mpaka saa hii tuko 15 years kabla stadium haijatengenezwa, na ule current governor ambaye alikuwa amechukua nafasi ya kutengeneza hiyo stadium hakumanage kumalizia, alifikisha mahali na akaachia hapo. Kwa hivyo gavana wetu Guyo ambaye yeye ndio alichukua hiyo nafasi, amechukua nafasi pia kutumia pesa yetu ya stadium kufanya manifesto mahali pengine. Na sasa sio nzuri kututumia kiwango hiyo, kwa sababu sisi kama wachezaji, kama sisi football ya Isiolo hakuna haki yetu si ambaye sisi tumepata kama wachezaji, kama klabu ambayo ziko Isiolo. Last time kuna pesa ambayo zilikuwa zimetengwa kwa stadium ambayo ilikuwa ni 11 million ambazo zilikuwa zimetengwa kwa stadium. Kando na hapo kuna uwanja zetu ambazo zilikuwa zimetengwa pesa zao. Uwanja kama ya Wabera ilikuwa imetengwa 10 million, Bulambia ilikuwa imetengwa 10 million, na zile zingine ambaye Garbatula 2 million, Oldonyiro 2 million, Garemara 2 million, Uhuru. Sasa hatujapata hizo uwanja zote hazijatengenezwa. Sasa gavana, Kenya tunaomba sisi tuna demonstrate leo. Juzi ilikuwa ni peacefully.
Mpaka usiku wa manane.
Ya leo ni kionjo. Ya leo ni kionjo. Sisi tumeamua kama ni kuishia Isiolo, wacha tuishie kwa mikono ya serikali kuliko tuishie kwa madawa. Hatuwezi ishia kwa madawa. Wacha tuishie kwa dawa kwa mikono ya serikali. Kwa hivyo governor, tunahitaji ujibu respond mambo yetu kwa haraka. Kwa hivyo tunahitaji hii mambo ambayo tunazungumzia urespond. Stadium uiguze, uitengeneze kwa haraka. Mambo hizi risasi hatuhitaji. Live bullet hatuhitaji. Sisi ni vijana, tumezaliwa na akina mama, tumezaliwa na wazazi na ni vijana wa hii county.
Hatutaki bullet.
Kwa hivyo mambo ya risasi haki yetu
Tunataka boli.
Imenichapa.
tunapigwa bullet. Kwa hivyo hatuhitaji mambo ya hizi bullet, hatuhitaji.
Imenichapa, nimesikia kong.
Kwa hivyo jamaa, hatuhitaji. Governor, tunaomba mambo kama hii utujibu, uone venye utatusaidia badala ya kutupiga risasi. Kuliko kutusaidia unatupiga risasi ya nini? Kwa hivyo tunahitaji usaidizi. Kwa majina anaitwa Solomon aka Simba.
Na tuko na video wanapiga straight bullet.
Mimi nasema hivi.
Sisi tunaumia sana kama macoaches, kama players, na hata sisi tumekaa kusumbuana sana, kupress sana ofisi ifikishe hii maneno kwenu, na hakuna kitu mmesaidia. Mikutano mnasema mtafanya mkutano, mtujibu, hamtujibu. Sasa sisi hata ilikuwa tuanze kazi mapema, ni ofisi tu ndio ya FKF ndio imetuomba tutulie, lakini imefika mahali sasa ni lazima sasa tufanye kazi. Kwa hivyo ninaomba gavana wetu, sisi kabisa hatujafurahi hii kitu, hatujafurahia, na haki isipopatikana sisi hatuwezi toka kwa hii lami.